Halmashauri ya Kilimo na Chakula inawatahadharisha watu binafsi na kampuni zinazohusika katika kuvuna, kupakia na kutayarisha pamoja na kuuza makadamia kukoma kutumia bidhaa ambazo hazijakomaa au zile zenye viwango duni. Halmashauri hiyo inasema kufanya hivyo kunahatarisha uadilifu wa mauzo ya zao hilo, ikionya kwamba wanaohusika huenda wakapokonywa leseni. Mengi zaidi ni katika mseto ufuatao.
Halmashauri ya Kilimo na Chakula imeanzisha msako wa mawakala, watayarishaji na wafanyabiashara wanaovuna nazi za makadamia ambazo hazijakomaa, wale wanaotumia nazi za kiwango duni na walanguzi wa bidhaa hizo, ikionya kwamba chuma chao ki motoni. Halmashauri hiyo inawashauri wale wanaohusika na uuzaji wa makadamia katika masoko ya nje kuhakikisha madhuhuli yao yanapita bandari zilizoidhinishwa. Kwa mujibu wa sheria, nazi za makadamia zinapaswa kuvunwa na kutayarishwa kama zimekomaa. Kwingineko, serikali inashirikiana na shirika la ndege la Kenya Airways kulainisha shughuli zake na kuainisha kwa sera kuhusu safari za angani humu nchini. Katibu katika idara ya utumishi wa umma Arthur Osiya amesema kuwa kulingana na sera hiyo, shirika hilo likiwa nguzo muhimu ya utendakazi bora wa serikali lina wajibu wa kuhakikisha maafisa wa serikali wanapata suluhu mwafaka kuhusiana na safari zao za ndege.
While previous attempts to implement the policy for government travel has not always succeeded, we are determined to learn from the past. We recognize the contributing factors, including the need for more robust enforcement mechanisms.
Wakati huo huo, wito umetolewa wa ruzuku ya vifaa vya kurutubisha mchele ili kuimarisha lishe ya jamii bila kuongezea gharama wa Kenya. Mkuu wa Chuo Kikuu cha Jomo Kenyatta cha Kilimo na Teknolojia, Profesa Daniel Sila, amesema licha ya mchele kuorodheshwa miongoni mwa vyakula vinavyopaswa kurutubishwa, ni kiwanda kimoja pekee humu nchini kinachofanya hivyo kutokana na gharama ya juu.
If the government can be able to subsidize the equipments which we use, for example, the microdosers and the scales, which has to be added in the line for blending the fortified rice with the normal rice, they can waive or subsidize the taxes which are charged for those equipments so that they can be cheaper for millers, so that they can be embrace and install them in their lines.
Wali umeorodheshwa watatu miongoni mwa vyakula vinavyoliwa kwa wingi humu nchini. Trevor Ngendo, Darubini.